Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam DCP Suleiman Kova akitoa taarifa hizo mbele ya waandishi wa habari amesema majambazi hao baada ya kufanya tukio la mauaji ya aliyekuwa RPC Mwanza walikimbilia jijini Dar es Salaam na kuhusika na matukio mengine mawili ya ujambazi, na kwamba baada ya mahojiano walikiri kuhusika na mauaji hayo ikiwa ni pamoja na kutoa silaha walioitumia.
Na katika operation maalum ya kuwakamata hawa jamaa, hii ilikuwa ni operation maalum ya siku hizo tatu. Tarehe 24 wakaweza kukamata wote wakiwa na bunduki mbili. Moja walikuwa wameiba hapa Dar es Salaam, walimnyang'anya mlinzi, na ingine ndio hiyo ambayo walitoka nayo kule Mwanza, ambayo walikamatwa na hizo silaha zote mbili. Hii waliokamatwa nayo hii shotgun aina ya Greener namba 13002 ilikutwa na risasi moja. Hiyo ndio ambao hawa majambazi tumewahoji. Unajua sisi siku hizi tunafanya ukamataji salama na mahojiano salama. Unajua kitu kama hicho hapa tu. Yaani tuna taaluma ya kuhoji, hamna haja ya kuvunja mtu kichwa wala miguu.
Kufuatia tukio la ukamataji wa nyara za serikali, watu wawili raia wa Kenya wanashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 ambazo ni meno ya tembo na mifupa yake iliyotokana na tembo 91 waliouawa.
Baada ya vile viroba vilikuwa vimefunikwa na bendera ya taifa. Watu wakashangaa vipi, lakini baada ya upekuzi zaidi ikaonekana kwamba mle ndani kulikuwa na meno ya tembo, na mbele ya mashahidi hayo meno ya tembo yalihesabiwa na vilikutwa vipande kama 214.
Kamanda Kova pia ametumia nafasi hiyo kuwatahadharisha Waislamu wanaosambaza vipeperushi vinavyohamasisha maandamano na mikusanyiko siku ya Alhamisi na Ijumaa wiki hii kuwa jeshi hilo halitakuwa na uvumilivu tena juu ya mikusanyiko na maandamano yasiyokuwa halali kwa mujibu wa sheria. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.